Kama umoja wa wanawake Nadosoito, tulikuwa na changamoto inayotukabili kwa muda mrefu sasa, na changamoto ni mikopo kwa wanawake kwa ajili ya mitaji ili tuweze kufanya biashara. Swala la mkopo imekuwa changamoto kubwa na ya muda mrefu kwa wanawake Wanadosoito. Tunakuomba serikali yako itusaidie kuondoa changamoto hii.
Zahanati yetu hii hapo, baadhi ya vitu vingi sana havijatosheleza, ikiwemo hatuna huduma ya kulazwa, yani wamama tukienda kujifungua leba hakuna. Saa zingine utakuta labda mama kama hapa amepata emergency haraka kapelekwa, anajifungua, wakina mama wanalazwa chini na watoto wachanga. Hilo tunaomba mlipokee. Lingine msikitini pale, msikiti wa namba 7, barabara namba 7. Ile barabara imekuwa ni mbovu sana. Ni vile tu mvua haijanyesha. Tujafurahia pia mvua inyeshe isinyeshe, lakini mvua ingenyesha kwa kweli tusingepita. Barabara ile ni mbaya sana sana.
Ore yiok piidol kinturrurote tene,
Mnapotuona sisi tumekusanyika mahali hapa, Tunayo shida.
shida kiata. Ore tenanu shida ya kwanza,
Shida yake kubwa ya kwanza,
torbaribara tende aewuo adol ngusoi e umeme amu eitu ninye nanu aikata ajo ayiolou ajo eetuo enakop.
Amekuja kuona nguzo ya umeme barabara kuu, lakini barabara za ndani hajawahi kuona hata siku moja. Ni anapotoka ndio anaona nguzo huku barabarani.
Akara nanu ene Mpararuai,
Yeye ni mwananchi wa mtaa wa Embararuai,
kake eitu kidol aikata msaada natabawua idialo paa kitemena.
lakini mtaa huo haujaona msaada hata siku moja, wakawa wamedharau.
Etii engumoto natii ale enkang' eng'ae? Ale enkang' e Lang'idare.
Kuna korongo ipo maeneo ya mzee Langidare, na mimi Kimasai ndio hivyo tena.
Akaigumaki duo nkaik pailepu teine.
Alishikwa mkono aweze kupanda hapo kuja huku.
Ore oshi teneeku ewuo nkera shule eshaita,
Huwaga watoto wanapokwenda shule mvua ikinyesha,
mikitoni nemikirura, aikinjir mpaka pikidol adake nkera ajo eetuo pookin.
hawali wala hawanywi wala hawawezi kukaa mpaka watakapowaona watoto wamerudi tena.
Amu tenedoiki ninye inewueji oltung'ani kitok milepu.
Maana hata mtu mzima akitumbukia kwenye korongo hilo hapandi wala haonekani.
Oo naaduo enkerai kinyi.
Je, mtoto mdogo?
Kiomonu ilaiturukok,
Tunaomba viongozi wetu
entaretoki yiok amu
mtusaidie sisi kwa sababu ndio maana tuliwachagua.
ninye apa pikitegelutua ntae.
La umeme niliwaambia mlale usingizi, si ndio? Na umeshaanza kuja. Mwenyekiti yule wa Embalaluwai, kama unakumbuka vizuri, hata wakati inapitishwa umeme huo 27,000 Embalaluwai ilisahaulika. Nakumbuka diwani mwenyekiti akatuuliza kwenye mkutano pale sokoni, tukaenda kujenga hoja na yenyewe pia imekubalika, itabaki shilingi 20,000 na ngapi? Lakini kwenye hilo tumeshafanya michakato tayari, tumetafuta fedha maalum kwa ajili ya huo mtaa peke yake, ili mama na bibi ambaye anaenda umeme barabarani sasa auone nyumbani kwake. Na mnisaidie mheshimiwa diwani na mwenyekiti, mchakato utakapoanza tuhakikishe nyumbani kwa bibi umeme unafika. Nimeguswa sana kuona kwamba wanapata tabu sana kina mama kwenye kujifungua. Na mimi nikuombe diwani, mtendaji wa kata na mwenyekiti, msifikirie kujenga jengo dogo. Najua ile iliyokuwepo ni ndogo. Nyinyi anzeni na hicho kilichopo, alafu mniachie palikobaki. La kwangu la nne ni korongo. Sasa siwezi kusema sana kwa sababu sijaliona. Nitaomba kama muda utaruhusu nipite nione tu. Hata nikianza kulijengea hoja, nijengee hoja kitu ambacho nimekiona. Na mlima wetu mmoja kule kuna mtu nasikia ameenda kununua kwa milioni 2. Milima yote ni mali ya serikali. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo kama kuna mtu aenda kununua huo mlima, aliwafanyia utapeli. Anachukua mlima wenu kwa milioni 2, anatafuta wakandarasi kwa kujenga mabarabara, anauza yeye, anachukua hela, nyi barabara zenu mbovu, alafu leo mnalia hapa. Hiyo inaingia akilini? Tumekubaliana ule mlima wetu hakuna mtu kuutumia ule. Sisi wenyewe tutafute magari, tutafute magreda, tuchukue kifusi pale, turekebishe barabara. Mimi nataka niwaahidi kwamba tuendelee kuishi kwenye matendo. Mimi naamini zaidi kwenye matendo kuliko maneno. Haya mliyosema yote hapa tumeyachukua, Hatutapuuza hata hili la mikopo. Najua tayari diwani, mtendaji, mwenyekiti wataweka utaratibu mzuri, na mimi watanishirikisha kama kiongozi mwenzao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.